Mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV? Karibu katika somo letu la leo linalosema historia ya marashi, yani perfume. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Marashi ni mchanganyiko wa mafuta na manukato yanayonukia vizuri. Haya marashi matumizi yake ni yapi sasa? Hupakwa katika mwili, nguo, viatu na hata nyumba. Pia hutumika katika nyumba na magari na sehemu nyinginezo ili kuweka hali ya harufu nzuri. Nje ya hapo, kuna watu wengine marashi huyapuliza katika mizigo wanaobeba, katika barua atakaoituma na sehemu tofauti tofauti kulingana na uhitaji wake ye mwenyewe. Marashi hufanya mtu anukie vizuri au sehemu inukie vizuri hata kama ilikuwa inatoa harufu mbaya. Mtengenezaji wa kwanza wa marashi yaaminika alikuwa ni mwanamke aliyebobea katika somo la kemia, kwa jina aliitwa Taputi. Ametaja katika maandishi ya kale ya Mesopotamia. Alitengeneza marashi kwa kuchanganya maua yaliyopondwapondwa, mafuta, karams na manukato mengineyo. Maandishi ya kale yaliyovumbuliwa na wasomi wa kiolojia yaonyesha kwamba utumiaji wa marashi umekuwa kwa muda sana. Si jambo geni kwamba limeanza kutumika hivi karibuni. Watu wa zamani sana walianza kutumia marashi na ilianza kutumika hata kabla ya ujio wa Yesu. Kwa kumbukumbu, kipindi Yesu anazaliwa alipelekewa manukato. Ina maana jamii za kale zilikuwa zimeelimika hata kabla Yesu hajazaliwa kwamba walikuwa wakitumia marashi. Utumiaji wa marashi ya kisasa ulianza katika karne ya 19 baada ya kutengenezwa kwa vitu kama vanillin na coumarin. Kipindi hiki ndio kipindi cha mapinduzi makubwa ambapo tumejionea kampuni kubwa zikiingia katika ubunifu na baadhi ya kampuni nyingine zimekuwa zikidumu hadi leo hii tokea kipindi hicho. Ni kipindi cha usasa kwa sababu hata mapinduzi katika viwanda yalikuwa yamefika mbali sana kiasi kwamba uboreshaji wa marashi ukawa ni mkubwa nao sana. Marashi ya leo hutengenezwa kwa kutumia maua, asali, ngozi za miti pamoja na kemikali zilizotengenezwa maabara. Matumizi ya marashi yameleta mageuzi makubwa sana duniani, kibiashara, kimuonekano na kithamani, mtu mmoja mmoja na makundi ya watu. Kupitia ugunduzi wa marashi imeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, imeleta mapinduzi katika viwanda, katika fasheni na imeleta pia mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika jamii. Na pia ugunduzi wa marashi umeleta hali ya ushindani katika wanasayansi, wanamitindo na hata watu wapendao vitu vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo.